Mimi ni kukuhabarisha kila siku na kukupa taarifa, lakini pia leo niko ndani ya Connection TV kwa ajili ya kukupa update na niko na Grand Master Mr. Sure kwa ajili tu ya kulink na kukupa uhuru wewe wa kutambua mambo usiyofahamu kuhusiana na Freemason. Niko naye hapa, nilichopenda zaidi kuona dress code zake ni nyeupe. Mara nyingi sijamzoea akiwa hivi. Mr. Sure, nini leo kinaendelea?
Yeah.
Naona dress code ni white.
Kuwa white, kuwa mweupe ni ishara ya tatu ya Freemason ambayo inataka ibada yetu ya White Mass tuwe weupe, tuwe na mavazi meupe katika majukumu ya utendaji ya kuwasaidia watu. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku rasmi kujitoa kwa ajili ya kuwasaidia watu. Siku hii ya kuvaa mavazi haya ni uricho ama tambiko la namna ya vitu vyeupe kutumika, ama naweza kuita charity.
Charity. Sawa, umezungumzia swala la mavazi meupe. Huku katika vijiji ambavyo tunazunguka mara nyingi tunasikia story wanasema kuna watu wanajuaga masharti ya kuvaa nguo kutokana na siku. Je, wewe ni miongoni mwa wale watu ambao wanaamini siku na mavazi vinaweza kusababisha akapata riziki?
Kama ilivyo jua na mwezi, kila kitu kina muda na nafasi. Ndugu mwandishi, kuna muda mvua inaweza kunyesha na kuna muda jua linaweza kuwaka. Kwa hiyo vyote kupishana. Na kuna muda mwezi unaweza kuonekana. Kila kitu kinakuja kwa sababu zake za msingi. Kwa hiyo muda wa jua kuonekana, muda wa mvua kunyesha, mvua itanyesha, lakini dalili yake itakuwa mawingu. Kwa hiyo kuvaa nguo hizi zina maana, si masharti, zina maana. Kama nilivyokueleza, tulikuwa na ibada nyeupe ya White Mass ambayo sasa imerudi tena kupitia mamlaka ya shirika hili, jumuiya hii ya Afro Freemason. Sasa nguo yetu ni nyeupe na nguo yetu ni nyeusi.
Nyeupe na nyeusi.
Na nyeusi.
Sawa. Weupe unaozungumzia wewe ni weupe kutoka kwenye roho na mavazi au weupe wa mavazi tu?
Hii ni charity, nimekuambia. I told you before, hii ni charity. Ni namna ya kujaribu kusaidia watu wengi. Kwa hiyo tukiwa kwenye charity, kwa sababu sisi tuna nafasi ya vitu vitatu: face, hope and charity. Kwenye charity huwa tunavaa nguo na mavazi meupe. Siku tunatoa misaada, ni lazima nyoyo zetu ziwe nyeupe.
Tunawakilishwa na mavazi.
Yeah.
Sawa. Afro Mason tunaona na wewe pale ndio Grand Master.
Yeah.
Nilisoma story na nikafuatilia baadhi ya vitu.
Yeah.
Niliogopa na kusema kwa nini imekuwa ni Mr. Sure? Why si wengine? Hii alikuwa nayo Ali Bongo, rais wa Gabon, lakini sasa hivi ni Mr. Sure. Kwa nini imekuwa Mr. Sure?
Ya, kila kitu ni nafasi. Rafiki yangu Ali Bongo yeye alihisi kutoka kwa baba yake. Ali Bongo alikuwa rais wa nchi fulani, ndio nafahamu. Kwa hiyo alirithi kutoka kwa baba yake mzazi. Mimi sikurithi, mimi niliteuliwa kutoka katika mamlaka ya nguvu, ama nilikuwa chosen one. Hivi vitu vina sababu tatu. Unaweza kuomba, unaweza kuchaguliwa, lakini unaweza kurithi. Kwa hiyo Ali Bongo yeye alirithi nafasi yake, lakini nafasi yake hiyo ilikwisha. Mimi nilichaguliwa ama chosen one. Ya, nilichaguliwa kupitia mamlaka hii na mpaka sasa naiongoza Afro Freemason kwa Afrika mzima. Yeah.
Kuna vigezo ama kuna sheria zinasababisha mtu aweze kupata nafasi uliokuwa nayo, ama ni nguvu ambayo mtu anayo binafsi ndio inasababisha anaweza kupata nafasi kama uliokuwa nayo sasa?
Ya nguvu inategemea kama utachaguliwa kutoka katika mamlaka na jumuiya yako, basi unaweza kuwa na nguvu.
Kama utachaguliwa, maana yake unatakiwa kufuata vigezo na kanuni. Yes, ndugu mwandishi.
Sawa, yako mengi tulishawahi kuzungumza mimi na wewe.
Yeah.
Uliutabiri huu mwaka 2024 na kusema ni mwaka ambao utakuwa una makubwa, si ndani ya nchi hadi nje ya nchi ambapo unapokanyaga wewe na utafanya makubwa sana kupitia njia tofauti tofauti, na nimekuwa shuhuda wa mambo kadhaa ambao wameyafanya, lakini kulalamika kwa watu hali ni ngumu imenipa wasiwasi. Nikasema nikuulize, ulitabiri huu mwaka utakuwa mafanikio kwa upande wako tu au kwa wale wote ambao watakuwa kwenye njia ambayo unapita wewe?
Mwaka huu ni wa mafanikio kwa mtu ambaye atafanya kazi na atayatafuta mafanikio. Kwa mtu asiyetafuta mafanikio, kila mwaka utakuwa ni mgumu, kwa sababu hesabu ya kalenda ya mwaka haiko kuhesabu siku. Kwa hiyo mtu yoyote atakaye yatafuta mafanikio, atakayepambana, hautakuwa mwaka mgumu. Lakini mtu anayetegemea kuletewa, kufanyiwa kitu, ategemee pesa, maisha yashuke kutoka mbinguni, miujiza, hakuna muujiza kwenye maisha. Ndugu mwandishi, hata hiyo miujiza ni hadithi tu. Kwa hiyo kama unategemea muujiza uje bila kujitafuta, bila kupambana, bila kutengeneza nafasi, kwa sababu hata mafanikio hayaji kwa ndoto. Success never comes through dreaming. It comes after hard work. Hata hayo mafanikio usipoyatafuta bado ni kazi ngumu tu. Kwa hiyo mwaka huu kwa wale watakaotafuta mafanikio utakuwa rahisi, lakini kwa wale watakaosubiri mafanikio yaje ni ngumu.
Sawa, ni mwanzo bado wa mwaka, tuna mwezi wa 4 na tumetoka kusherehekea sikukuu. Hapa tulikuwa tuna Eid, lakini pia tulikuwa tuna Pasaka kwa Wakristo. Nilikuwa natamani kwa upande wako nikuulize, haswa Masonic mna sikukuu gani mnazozisherehekea nyinyi, kwa sababu ni dini kama dini nyingine, kwa maelezo ambayo unanipa kila siku na ninakusadiki.
Ya Masonic tuna sherehe mbalimbali. Moja kati ya sherehe kubwa ni ile tambiko la kumpa mtu uhitaji wa kile anachokiomba. Lakini pia ni kumpa mtu nguvu ya mafanikio. Zingine zote ni sherehe, sikukuu. Lakini sikukuu ya kwanza ambayo sisi tunaweza kukupa kwa Afro Freemason, sio kila Freemason, maanake yuko Euro Freemason, baadaye tutakuja kuelezea Afro Freemason, lakini Euro Afro ama Afro Freemason, ukiachana na Euro Freemason, tukikupa mafanikio na tukikuonyesha mlango wa baraka wa mafanikio na tukikuonyesha njia za mafanikio, hiyo ndio itakuwa sherehe yako kubwa, kwa sababu umetoka sehemu moja umekwenda sehemu nyingine. Sasa inawezekana kila siku tukafanya hiyo tambiko na kila siku ikawa sherehe yetu. Kwa hiyo sherehe zetu zinaweza kuwa kila siku, kwa sababu tuna watu wengi na wengi wanataka nguvu za mafanikio. Sikukuu zetu zinaweza kuwa kila siku, ni kujibu kwa ufupi ndugu mwandishi.
Sawa, nimependa ulichokijibu, kimenyoka. Hapo nyuma kidogo nikurudi kwenye maongezi yako. Nilipokuuliza kwenye swala la nguo, ukazungumzia swala la kafara. Na kuna story ambazo zililiki kweli kweli mwezi wa pili kwenye tuzo za Oscar baada ya msanii maarufu sana alipanda kwenye stage John Cena akiwa mtupu kabisa, na wengi wakasema hizi ni kafara wanazofanya baadhi ya vyama vya siri, Illuminati na Freemason. Na nataka nijue kweli, ni kweli mna kafara za kumdhalilisha mtu aonekane utupu wake, labda ataongezeka credit au value yake ya maisha?
Hapana, kwa upande wa Afro Freemason hakuna kitu cha namna hiyo. Kama yeye aliamua kufanya hicho na kusingizia kwamba pengine hiyo ikawa na mwingiliano wa sacrifice, baadaye nitakuja kueleza kafara na itikadi zetu ambazo huwa tunazifanya. Kama aliamua kuvua nguo, ni mshawasha tu uliamua yeye afanye kitu cha namna hiyo. Hata wewe ukiamua kuvua nguo zako unaweza kuvua. Sasa hiyo ni majukumu yake binafsi, lakini haikuwa na ushawishi kwamba Kinachofanyika ametumwa. Sasa mimi ukiniambia John Cena namfahamu kama ni mwanamieleka wa huko nchi za Ulaya ughaibuni, hahusiani na jumuiya yangu wala hahusiani na taasisi yangu. Kwa hiyo alichokifanya yeye na pengine alikifanya kwa sababu historia hiyo inaturudisha nyuma zaidi. Hakuwa yeye tu John Cena kufanya tukio hilo kwenye hizo tunzo za Oscar, ilishawahi kufanyika tukio kama hilo miaka ambayo wewe pengine ulizaliwa, ilishawahi kufanyika tukio kama hilo. Pengine kwenye upande wa burudani huwa inakuwa ni kama motisha. Sasa mimi sitaki niingilie ndio kumwandishi
Sawa. Na nikubakishe hapo hapo kwenye hizi stori za wasanii wakubwa ambao stori zao zimeliki. Sasa hivi tuna P. Diddy. P. Diddy stori yake inahusishwa na kusema amekiuka miko ya Freemason, ndio huenda akawa anashambuliwa na kesi nyingi hizi za kuambiwa anatembea na watoto wadogo, unyanyasaji wa kingono na nini. Nije kwako, ni kweli ukikosea masharti kuna baadhi ya vitu vitakuwa vinakuumiza kama hivi na mambo yako yatakuwa hadharani?
Sasa labda nijaribu nilifafanue hilo, japo sijataka nilifafanue kwa muda mrefu. P. Diddy wa miaka na nimeanza kumsikia kwa kipindi ambacho yeye ameanza kufanya kazi kwenye muziki, lakini kipindi hicho mimi nilizaliwa na vizazi vyake, yaani miaka aliyozaliwa P. Diddy uweke miaka 1000 nyuma.
Ulikuwa wewe kwenye hii dunia.
Hiyo.
Sasa wengi tunasema time traveler, kwa sababu kuna watu wanasema kuna watu wanaweza kwenda mbele ya muda na kuishi nyuma ya muda.
Basi kama mimi nilikuwepo mbele ya muda na naendelea kuwepo mbele ya muda.
Nikuweke wapi? Uzao wako ni upi sasa hapa?
Uzao wangu ni kutoka kuanzia Creator Enki, maana yake uzao wangu unaishi tangu ulipoanza kwa Suleiman ambaye alipewa jina la Nabii Suleiman King Solomon, lakini alikuwa anaitwa Davoshwa. Davoshwa.
Na mwisho.
Yes. Kwa hiyo kizazi cha hawa watu nitakuja kukielezea historia yake kubwa sana. Kizazi cha watu kutoka Afrika ambacho kilikuja kutawaliwa na Draco, na kizazi cha Draco ndicho kilichokuja kugeuza na akili ya watu. Na kizazi hichi kitaendelea kuwepo, na kizazi hichi ndicho kilichobadilisha mustakabali wa maisha ya watu wote duniani. Draco, nikikueleza wewe huwezi kuielewa sasa hivi, labda usome vitabu vingi sana,
Na imani kuna vitabu vingi nitaondoka navyo.
lakini nikikueleza Draco ni kizazi cha Reptiles na Norris kutoka katika Atlantic, ambayo wao walipozaliwa kwa kutokuwa na ufahamu wa mamlaka ya dunia wakaamua kuibeba siri ambayo ilikuwa katika dialogues ya Kemet. Hapa naongea lugha ambazo hazifahamiki coded language, kwa sababu najua mengine nikikueleza ni ngumu sana. Kwa hiyo Draco ndio waliotengeneza kizazi cha kwanza cha Sodoma na Gomora.
Draco.
Na pia Draco ndio waliotengeneza mpango mkubwa wa watu wote wawe waasi katika imani yao. Lakini imani ambayo iliasiwa ni ile imani ya kwanza ya wale babu Pharaoh ambao nyinyi mnaita Firauni, kule Kemet nyinyi mnaita Misri, lugha ya Kigiriki na lugha ya ndugu zetu.
Yes.
Kwa hiyo Diddy na haya aliyoyafanya sio ya Afro Freemason. Haya aliyoyafanya P. Diddy yanaingia kwenye mkataba wa kizazi cha Draco.
Wa P. Diddy na Draco ni mkataba wake na Illuminati, na alichokifanya ndivyo Illuminati huwa wanafanya, kwa sababu Illuminati niliwaeleza hapo kabla, kuna tofauti kubwa ya Illuminati ambayo ni kizazi cha Draco na Freemason ambayo ni kizazi cha watu kutoka Kemet ama kizazi cha watu waliopewa jina la laana, kizazi cha watu waliokuwa na nguvu wakapewa jina la laana kwa sababu ya watu wachache wafanya biashara. Maana yake kizazi cha Afro Freemason ambayo leo mimi naisimamia na nimeirudisha kwa nafasi kubwa. Kwa na ndugu yangu nimetoa historia ya Bongo hapa, nakuja kuielezea huko baadaye. Kemet ndiyo iliyozaa Afro Freemason na mpaka leo Afro Freemason inatokana na Pharaoh, mababu zetu wa Farao ambao wao walipewa jina la laana kwa hadithi. Lakini Draco ndio waliozaa kizazi baada ya mgawanyiko kule kwenye lile jumba refu na hadithi zao zile ambazo waliziweka, ndio kikazaliwa kizazi cha Draco ambao mpango wao mkubwa Draco ni kuitaka dunia iwe na mpango mmoja wa the New World Order. Kwa hiyo mambo ya kina P. Diddy na Amerika nzima iko chini ya utawala wa Draco, na yale wanayoyafanya inawezekana, na watu wengi wanashindwa kuitofautisha Freemason. Nilisikia hata kuna machizi wengine ni wasanii na kina nani wanasema Freemason ndio mambo yao hawajui, lakini wacha tuwasamehe. Wale ni Draco, kizazi cha Illuminati ambacho kitaruhusu wewe na mwingine, yule na huyu wawe jinsia moja. Mengine tutakuja kuzungumza. Naomba swali lingine, hilo lina maelezo mengi sana.
Sawa, tumeshiba hata hapo. Tuzungumzie swala la wewe kuishi mbele ya muda na kuishi nyuma ya muda. Umezungumza hapo kwako ni nifahamu haswa kipi kimekuvutia sasa utamani kuishi mbele ya muda wakati una uwezo wa kuishi ule muda ambao unatakiwa kuishi.
Kuishi mbele ya muda ni maamuzi yako, hiyo iko kwenye utambuzi wa ardhi. Maana yake tunapotaka kuishi nje ya muda na ndani ya muda, room ipo. Yes, it's possible. It's possible. Kukaa nje ya hii dunia inawezekana. Let me tell you something, my friend. Usione hii kitu wazungu wanaandika hadithi, wazungu wanatoa baadhi ya filamu, watu wanaishi nje ya muda na ni kweli kabisa, lakini bado sisi hatuamini, na sisi hatuaminiani sisi kwa sisi. Ningekuwa mimi ni mtu mwenye nywele nyeupe na sura nyeupe, ingeonekana ni kweli malaika huyu mtakatifu, maana yake malaika wote ni weupe.
Unadhani kuna siri ambayo imetengenezwa na watu au kuna mkakati ambao umetengenezwa na watu kunyima elimu watu weusi ama kujua baadhi ya vitu na kuvifumbia na kutengeneza stori nyingine ambayo sasa hivi unasema imekuja kuharibu dunia?
Mtu mweusi amenyimwa vitu vingi sana. Mtu mweusi amenyimwa vitu vingi, na ndio maana mtu mweusi leo hata mitaala yake, hata elimu yake bado imekalilishwa. Hata sisi tulipokwenda shule tulijifunza twende tukasome panzi ana miguu mingapi, tukaangalie panzi amegawanyika mara ngapi. Lakini wakati huo wazungu wanakaa wanadiskasi tunawezaje kuwapeleka watoto shule tukawapa materials namna ya kubuni kutengeneza ndege, na ndio maana hakuna ndege inaweza kutengenezwa Afrika kwa sababu sisi tuko chini ya mamlaka. Sisi vitu vyote hivi vinatokana na wao. Wao watulishe ujinga, si mzungu tu, hata Mchina leo yeye anaweza kutengeneza dawa ya kuongeza makalio, lakini yeye hana makalio.
It's possible kwake. Kwa hiyo sisi tumenyimwa vitu vingi sana, na kunyimwa kwetu ni kwa sababu hatuaminiani. Ingekuwa leo nazungumza lugha ya Kiingereza, Wakenya wangesema huyu ni mtu mzuri kwa sababu anazungumza lugha ya Kiingereza. Maanake tume imitate lugha za watu, tumeiga utamaduni wa watu, tumeiga shughuli za watu. Sisi tunaweza kujivunia nini kama tumeiga vitu vyote hivi vya wazungu? Sisi tunaweza kuiga nini kwenye maisha yetu? Kwa hiyo bado, ndio maana hata nilirudisha Afro Freemason, nilirudisha kwa nguvu kubwa ili kila mtu airudishe nguvu na nafasi yake. Kwa hiyo swali lako hilo naijibu kifupi tu, bado tutaendelea kuwa watumwa, na utumwa mkubwa uko kwenye imani. Thank you.
Swala la elimu vipi? Nadhani kukosa elimu unazungumza lifetime tutabaki kuwa watumwa.
Mamlaka zetu za serikali zinatambua hilo, lakini nafikiri kwa mfano nchi yetu, serikali yetu imeshaanza kuchukua, iko na mwamko. Kwa hiyo sitaki niongee mambo mengi, lakini naona mwamko mkubwa sana, especially kwenye nchi zetu hizi ama serikali yetu ya nchi yetu. Kwa sisi tuko chini ya mamlaka ya kiserikali, naona kuna mabadiliko makubwa, kwa sababu yupo kiongozi aliyetokea shupavu, kiongozi mwanamama alitokea siku moja akasema iko sababu hata ya kuangalia hii mitaala, iko sababu ya kuangalia. Ni mama shupavu aliamua kuzungumza, lakini aliona iko sababu. Haiko sababu Wachina waongee Kichina waonekane wao ndio bora zaidi. Wajerumani waongee Kijerumani waonekane wao ndio bora. Wafaransa wanaongea Kifaransa wao ndio bora. Lakini Waafrika wakizungumza Kiswahili wao sio bora. Na wewe hujui Kiingereza wewe sio bora. Kwa hiyo iko sababu na mabadiliko yatatokea na kila mtu atajitambua. Kwa hiyo sitaki niingilie mambo ya mamlaka za kiserikali, lakini wakati utafika na kila kitu kitafanyika. Na tunaiamini na tuendelee kuamini mamlaka ya serikali, kuna kitu kitafanyika na mabadiliko yatafanyika.
Kuna nukuu moja ya Pesa nilinukuu akiwa anazungumza, alikuwa anazungumzia swala la dini, akasema asili ya hizi dini unazoziona zote zimeanzishwa na mwanamke. Mwanamke ana asili kubwa, mwanamke ni ardhi ambayo inaweza kuzalisha, mwanamke ni dini, mwanamke ndio kaanzisha dini, ila tu alishindwa kupambana na dini kutokana na zile vurugu, mikiki mikiki. Ni kweli kwenye dini mwanamke ndio wanawake ndio waanzilishi wa dini hizi ambazo tunaziona zote?
Hapana, si kweli. Hata mimi naweza kuanzisha dini, hata wewe unaweza kuanzisha dini. Imani ya Arnold kuzaliwa, ufahamu, sheria zilianza na mwanamke. Mwanamke ndiye aliyepewa nafasi kubwa sana katika ufahamu. Yeah. Lakini ukisema leo tunaweza kuanzisha dini, mwanamke aliweza kuanzisha dini. Dini ni kitu chochote, ni imani tu. Kama unavyoona Wachina kule wanaabudu Buddha, Wahindi pia wanaabudu Hare Buddha, Hare Krishna, Hare Rama. Kwa hiyo ukiangalia kule hata Wahindi wenzetu wana imani zao nao pia wanasema wao hawaziki, wanachoma moto. Lakini ukiangalia India ni taifa kubwa sana kuliko Tanzania. Kwa hiyo kila kidini, imani ni jambo lolote ambalo mtu anaamini, mradi asikiuke tu mamlaka na sheria za nchi.
Okay.
Lakini kuzungumza kwamba mwanamke anaweza kuanzisha dini, ni kitu chochote ambacho mtu anaweza kukianzisha na akakipa jina lake. Mimi naweza kusema naitwa Luther, nikaanzisha imani hiyo.
Imani
Mimi nikaitwa Shua, nikaanzisha dini ya Shua. Dini haipeleki mtu kwenye mafanikio, zipo tu, lakini imani inaweza kupeleka kwenye mafanikio na imani yako.
Ya kufikia. Kwa mfano mimi nimebeza sana kwenye mambo ya vipaji, sanaa, kwa sababu Freemason tunaamini kwenye sanaa, michezo na siasa. Tunaweza kumtoa mtu mahala fulani akaenda mahala fulani, lakini sivyo ilivyo kama ambavyo tunasema tunakemea pepo, pepo huyo wa Freemason atoke. Freemason ni uchawi, ni hadithi tu. Kwa hiyo tunaangalia namna ya kuwasaidia vijana. Jukumu la kusaidia watu sio serikali. Ndio maana kuna hizi mashirika zisizokuwa za serikali, NGO. Tunatakiwa tuangalie namna gani tunaweza kuwatoa vijana kutumia mihadarati, madawa ya kulevya. Namna gani tunaweza kuwatoa vijana kwenye mambo yasiyofaa. Kwa hiyo kuanzishwa kwa hizi organization maana yake, ama kuanzishwa kwa hizi vituo maana yake tuangalie namna tunaweza kumsaidia si kijana tu, mtu yeyote ambaye ana uhitaji wa kufika mahala fulani. Hiyo ndio malengo yetu makubwa, wala sio kwa sababu ya imani na vitu vingine. Sisi ni binadamu, tunahitaji tushikane mkono. Ndio maana ya Connection Disciple People.
Nashukuru kwa muda wako.
Sawa.
Basi nikupe tu habari nzuri kuhusiana na Connection TV. Nikwambie ili uwe mjanja, kiganja chako kiweze kuongea rahisi kabisa, nenda ka subscribe pale. Lakini pia nikwambie tu, mwambie mshikaji wako kuwa hapa ndo mahala pekee ambapo utapata update na habari tofauti tofauti. Cha msingi, kama follow Instagram tunatumia kama connection_TV, lakini pia nenda pale YouTube ka subscribe muda huu hapa ili uweze kupata mtiririko wote wa taarifa. Tutakupa uhuru mkubwa sana wa kuchagua kile unachohitaji: football, entertainment, more info, habari nyingi kutoka kwa Mr. Sure pia utapata kupitia hapa Mimi About Park. Follow Instagram natumia hivyo, na ujanja anakuwa kama hivyo. Nyuma ya kamera yupo mshikaji wangu ameweza kunifanya nimeweza kushare kama hivi, lakini tunatoa mashauri kwa washikaji zetu ambao wanatutazama muda huu hapa, tunasema nyinyi ni watu wa nguvu sana, tunawapenda. Enjoy.